Tano ilikuwa na vituo viwili vitatu, lakini nafikiri huko nyuma zilitoka zawadi za vituo hivyo, walioshinda vituo hivyo, lakini na leo ndio ilikuwa fainali ya vituo vyote viwili. Mbele yako ni watazamaji waliokuwepo hapa wanayotaka washuhudie kwa mabingwa waliochukua kombe ukiwakabidhi, pamoja na mshindi wa pili, mshindi wa tatu tuliufanya jana, tumewaleta wawakilishi, mchezo ulifanyika Rujewa, nao zawadi zao watazipata hapa. Kwa hiyo karibu sana. Lakini kabla sijakukaribisha, nimkaribishe kwanza Mheshimiwa mfadhili wetu Mwang'ombe aseme kidogo. Aseme kidogo. Baada hapo tukukaribishe uendelee na shughuli ya kugawa. Ongee kidogo.
Michezo safi, michezo safi. Sitazungumza sana, kila kitu kinajieleza. Tumefanya michezo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano, ukaribu, ndugu, na kubwa, mashindano yetu ya mwaka huu yalikuwa yana lengo. Tunafanya mashindano kwa lengo. Lengo letu kuu mwaka huu ni kumhamasisha kila mmoja wetu kujiandikisha kupiga kura. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Daftari la kujiandikisha linaanza mwezi wa 10 tarehe 11 mpaka tarehe 20. Nenda kajiandikishe kupiga kura. Hii ni elimu ya kiraia. Serikali inafanya hii elimu na sisi tunafanya hii elimu. Asanteni sana. Naomba nimkaribishe sasa makamu mwenyekiti wangu wa kanda Mwaka.
Mbona hamna mizuka nyewe? Michezo safi. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wote mlioko mbele, na ndugu yetu mfadhili na mtiania ubunge na mbunge wa bunge la wananchi wa Mbarali. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kukushukuru sana na kukupongeza sana kwa uamuzi wako wa kuamua kufadhili michezo hii. Tunaamini kabisa kwamba michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Na leo wakati naangalia mpira hapa nimeona vipaji vingi sana ambavyo huko mbele tunakoelekea inawezekana vijana wetu wakapata ajira, na tunaamini sasa hivi mpira ndio ajira yenye pesa nyingi kuliko ajira yoyote hapa duniani. Kwa hiyo hiki ulichokifanya sio mchezo, lakini umekifanya kutengeneza afya za watu, lakini pia kuhakikisha kwamba unajenga ajira kwa vijana wetu. Lakini umeleta furaha, umeleta umoja na mshikamano. Timu zote 56, 55 zilizocheza, tafsiri yake ni kwamba vijana wamekutana pamoja, wameweza kucheza mpira pamoja, wamefahamiana, na ninaamini umejenga umoja na mshikamano katikati ya wanambarali. Kwa hiyo nakupongeza sana sana sana. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, ninaendelea kutakia afya njema, lakini pia uendelee na moyo wa namna hii, na ninawapenda sana wanambarali. Asanteni sana. Naitwa Frank George Mwakajoka, mimi ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa, lakini pia ni mbunge wa bunge la wananchi mji wa Tunduma. Nimekuwa mbunge miaka 5. Asanteni sana, nawapenda sana baba.
Kwa hiyo tutamkaribisha mratibu wa haya mashindano, atakuwa anasoma nani wa kwanza kupokea zawadi na nini atapewa. Watakuwa wanapita hapa, unawakabidhi.
Asante. Asante. Kwa kuanzia tutaanza na utoaji wa marefari wote tunaomba tusogee hapa, wote watano, wote wa sita, sita. Wote sita, asante. Tuanze tupande, Malema najua yuko mbele.
Marefali wako mbele wanakabidhiwa bahasha zao, lakini yupo refali anayekabidhiwa tuzo.
Lisboni. Lisboni ni refari wetu ametusaidia.
Safi.
Noah Sanga refari ametusaidia sana.
Noah Sanga. Lisboni amechukua bahasha yake. Noah Sanga huyu hapa juu.
Rashidi ametusaidia sana kituo cha Rujewa.
Rashidi mwenyewe,
Abduli ametusaidia refari, marefari wetu wa Mbarali tunatambua mchango wao.
Abdul
Kuna Devi Malema tunatambua mchango wake.
David Malema huyo hapa,
Kuna Isaya Nyambo tunatambua mchango wake, lakini pia tunaomba tumpe tuzo ya kushika pamoja na bahasha, tunampa na tuzo ya kushika.
Isaya
Baada ya hapo tuanze na timu ya mshindi wa tatu. Timu ya mshindi wa tatu ianze utaratibu wa kupita mbele. Na sawa sawa sawa. Wakati huo tujiandae na picha timu zote. Tunaanza, naomba tuanze na samani viongozi, naomba tuanze na mshindi wa nne apate mpira. Mshindi wa nne tulisema atapata mpira.
mshindi wa nne.
Mshindi wa nne ana mwakilishi wake huyu hapa.
Hivyo ndivyo inavyokuwa. Mwakilishi mshindi wa nne Shuku Katuli, huyu ni mwakilishi wa timu.
Timu ya nne ni hii ni ICC, mshindi wa nne amewakilisha hapo, asante.
Yes,
Sasa tuanze mshindi wa tatu, Mpo tayari? Twende tupande hapa, mtavaa medali zenu. Kuna medali 20. Kwa hiyo kama wengine wamebaki utawabebea, utaenda kuwapa. Twende tupande, twende tupande. Basi yake.
yes, medali zao, mpira huu hapa amekabidhiwa.
Tunaomba tuendelee kupita. Haya, tuendelee kuvaa, twende faster faster. Twende faster faster. Mshindi wa pili anajiandaa, awepo jirani.
Mshindi wa pili, mshindi wa pili, sogea karibu ndugu zetu,
Mshindi wa pili awepo jirani hapa. Mshindi wa pili awepo karibu.
tunaomba mrudi nyuma, watoto rudini nyuma hapo kidogo, hapo rudini nyuma. Mshindi wa pili mko wapi?
Asante. Mshindi wa watatu anachukua mpira, fedha taslim 300,000, na tumemkabidhi medali zote wakawagawia na wenzao. Na filimbi, tupe na filimbi moja. Tunahitaji kuendeleza mpira Mbarali. Lengo letu ndio hilo tu, hatuna kitu kingine.
Yes. Bwana
Tunaomba mshindi wa pili, mshindi wa pili, mshindi wa pili, faster, mshindi wa pili. Captain anakuwa wa mwisho kwa ajili ya kumaliza.
Shimala huyu hapa ni mshindi wa pili, makofi, ongeza yatakuwa mengi, zawadi zipo live. Ongeza vibe, mimi nisikie la Mwang'ombe Cup.
Captain awe wa mwisho. Twende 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 viongozi, twende.
Twende viongozi, mshindi wa pili wanavaa medali, hawa ni mshindi wa pili.
Captain awe wa mwisho.
Safi kabisa, medali zao wanavalishwa. Mheshimiwa Mwang'ombe anasikia kuwavalisha na kuwapongeza pia.
Kuna medali 20, kwa hiyo wenyewe wahusiki tunahitaji wachezaji, msije mkafeli.
Hapa wapande wachezaji tu.
Medali ziko 20. Zikifeli mtajua nyinyi, mtajuana huko. Medali ziko 20. Mshindi wa kwanza uendelee kujiandaa.
Wakati wa mshindi wa kwanza jiandae, wale machampion, mabingwa kabisa waliopiga boli na wamekuwa machampion, jiandaeni. Hawa ni mshindi wa pili.
Mshindi wa kwanza tuendelee kujiandaa. Medali ziko 20. Narudia tena viongozi, tusije tukalaumiana. Medali ziko 20. Bahasha mkononi. Tumalizie captain. Captain yuko wapi? Captain yuko wapi? Captain yuko wapi?
Kapteni mshindi wa pili, sogea njoo.
Kama ni viongozi wengine tushuke. Tushuke viongozi.
Kapteni mshindi wa pili.
Kapteni atapokea mpira, fedha taslim shilingi 500,000 na medali yako hapo pamoja na filimbi.
Kapteni huyo hapo.
Tuombe filimbi pale.
Haya, pokea zawadi kapteni. Mshindi wa pili anakabidhiwa cash.
Tunachohitaji ni vipaji viendelee Mbarali.
Na lengo letu ni kuhakikisha tufanye fainali bora, na tunahitaji wenzetu wengine watuige ili tuendeleze mpira, hatuna kitu kingine.
Yes. Yes.
Tuendelee, mshindi wa kwanza, tusogee, tuanze kupanda juu. Mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza, kapteni hao wa mwisho, medani 20, wasipande ambao sio wachezaji. Twende. Sawa, twende, panda panda, panda twende.
Yes.
Baada ya tuzo hizo mtapiga picha wote mlipata tuzo.
Hawa ni machampioni.
Twende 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 kiongozi, twende twende. Twende mshindi wa kwanza, twende pasta.
Hawa ni machampioni.
Twende twende, sogea juu. Sogea juu.
Wanakwenda kuvaa medali.
Twende sogea juu.
Machampioni. Chimala, hawa ni wawakilishi wa zile timu nzuri sana. Machampioni. Awe! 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 Machampioni. Twende tena. Eti
Wasimamizi tutaonana baada ya hapa.
hawa machampioni wakati kapteni utabakia ukifika mwishoni. We! Aha. Aha. Machampioni. Ringa, ringa. Nikuone we. Vimba, vimba. Nikuone we. Tamba, tamba. Nikuone we. Susa, susa. Nikuone we. Hawa ndio machampioni ile Mwang'ombe Cup. Hawa ndio mabingwa ile Mwang'ombe Cup. Hawa ndio machampioni.
Unaruhusiwa kutingisha hata kichwa pata burudani.
We machampioni.
Kapteni uko wapi kapteni?
Kapteni sogea.
Kapteni, nahitaji kapteni. Kapteni.
Mtego huo. Swali zani imepotea. Ngoma ngoma uwanjani. Awe.
Imebaki ya kapteni. Baada ya hiyo hapo imebaki ya kapteni. Baada ya hiyo imebaki kapteni. Imebaki ya kapteni.
Twende. Kapteni, njoo tukuone, unapewa zawadi yako. Wakati huo tunaomba sasa utaratibu hapa. Mheshimiwa mgawa zawadi. Mheshimiwa mgawa zawadi, sole. Mheshimiwa mgawa zawadi akibakia kampeni.
Haya, twende tushuke, tubaki na kapteni.
Sasa naomba tushuke kwanza hapa.
Wote tushuke, tubaki na kapteni.
Tushuke wote chini.
Tubaki na kapteni, shuka kiongozi.
Alafu tunapata picha nzuri.
Tubaki na kapteni tu. Atachukua mpira mmoja, fedha taslim shilingi milioni 1, filimbi.
Yes.
Tumewapa t-shirt ili wapendeze. Lengo ni moja tu, mpira Mbarali uchezwe.
Naomba mtasimama hapa.
Mdhamini wetu kwa sababu ni mtu wa michezo, tunachohitaji ni mpira uchezwe Mbarali. Tunahitaji watu wote waige mfano ili Mbarali iendelee kunufaika, swala la soka liendelee.
Simameni hapa. Hapa simama, wengine simama hapa. Simameni hapa.
Asante, tujipange hapa.
Eh bana, utaratibu hapa kupata picha ya kumbukumbu. Machampioni, keshi milioni 1. Machampioni, kombe mnakabidhiwa.
Tunaomba pia akabidhiwe kombe. Baada ya kombe mtapiga picha kwa mpangilio mzuri.
Machampioni.
Aha. Asante jamani, ligi yetu ni ligi ya haki. Ni moja moja sifa ya ligi hii ni kusimamia utaratibu na haki. Moja ya sifa ya ligi yetu ni kusimamia utaratibu na haki na si vinginevyo. Tunachezesha mpira kwa kanuni zetu na sheria za soka. Viongozi watajipanga hapa, wachezaji wote mtapanda juu. Sawa.
Kani kameramani alikuja.
Sawa. Waliovaa t-shirt hapo, na tulikuwa tunashirikiana naye kituo cha Chimala.
Apande juu hapa aje apokee.
Wa pili apande Lawrence Sanga. Hiyo Lawrence Sanga. Anayefuata ni Hussein Kinywafu. Tusogee. Anayefuata ni Doto Nyambo. Anayefuata iweke chini.
Naye tumemtambua mchango wake, wametusaidia sana. Isaya Nyambo. Anayefuata ni Devi Malema, refari ametusaidia, tunatambua mchango wake. Anayefuata ni Shuku Katuli, msimamizi wa ligi, alikuwa kituo cha Lujewa. Anayefuata ni Devi Mwakipesile, msimamizi wa kituo cha Lujewa. Anayefuata ni Noah Sanga, ni refari, tunatambua mchango wake, ametusaidia kituo cha Chimala, ametusaidia sana. Anayefuata ni Esau Mwangama, msimamizi wa ligi kituo cha Lujewa. Anayefuata ni Stephen Muyuki, msimamizi wa ligi kituo cha Lujewa. Anayefuata ni Alex Masunzu. Alex Masunzu, msimamizi wa kituo cha Madibila. Anayefuata ni Costa Nditi, naye ni wa Madibila, msimamizi wa Madibila, tutawachukulia. Anayefuata ni Gabriel Mkana Mkole, huyu naye wa Madibila. Anayefuata ni Abubakari Kitilwa, naye wa Madibila, tutawapa vyeti vyao. Anayefuata ni Samuel John MC Sam Stigli, MC wetu ametusaidia msimu uliopita, ametusaidia Lujewa na hapa leo Chimala, tunatambua mchango wake. Anayefuata ni Michael Makoga, katibu mkuu wa chama cha soka Mbarali, ametupa ushirikiano wa kutosha toka mwanzo hadi mwisho, anaifanya vizuri kazi yake wilaya Mbarali, katibu wa chama cha soka Mbarali.
Ni katibu wa TFF ya wilaya Mbarali, anakwenda kuchukua cheti cha heshima kabisa katika mashindano haya ya Mwang'ombe Cup 2020.
MC subiri kidogo. Tunayefuata ni Donatus Mbunju, huyu ni msimamizi mwenzangu wa kituo cha kule Lujewa. Na anayefuata kwa kumalizia ni mimi mwenyewe Asmani, msimamizi wa kituo cha Chimala mashindano haya. Twende wote wasimamizi tupande juu hapa haraka haraka. Wasimamizi haraka haraka.
Piga chino ile, chino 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 na makomando chini kidogo. Chino na makomando chini kidogo, makomando. Umo muka.
Tunafuata na marefari. Tunaomba marefari wapite hapa.
Hapa alitusaidia kituo cha Lujewa, naomba naye apande hapa.
Rashidi, kituo cha Lujewa, Rashidi huyo hapa. Inaitwa Mwang'ombe Cup na saizi ni medali wanavalishwa wasimamizi walioanzia tangu pale mwanzo wa tukio. Rashidi mwenyewe ashakula medali yake safi. Hongera Mwang'ombe anasema thank you. Tulikuwa pamoja pia. Chimala ni medali wanavalishwa hapa.
Baada ya hapo timu zile za wanawake zote mbili na timu za vijana zijiandae zisogee.
Zile timu mbili za wanawake njoni, njoni, sogeni chap.
Timu za vijana zisogee mbele.
Sogeni zile timu mbili za wanawake. Mwale mko wapi? Mwale mko wapi?
Timu zile za wanawake ya Mwale na ya Mengele pamoja na timu za vijana zote zisogee haraka haraka.
Sogeni, sogeni Mengele.
Hawa tunawapa zawadi, tunawapa zawadi.
Okoeni muda tafadhali. Mengele.
Tunaomba viongozi tu, viongozi wa zile timu, aidha makapteni, tunawapa kila timu tunaipa shilingi 50,000.
Haya makapteni.
Timu zote nne.
Kapteni.
Timu zote nne tunazipa shilingi 50,000. Kwa hiyo makapteni msogee hapa. Lakini wote waliopata vyeti, Mheshimiwa Mwang'ombe anatakiwa saini kwenye hivyo vyeti. Baada ya hili zoezi tuonane haraka haraka, saini kwenye hivyo vyeti wote.
Hizi ni timu zile zilipiga boli. Timu za mabinti, makapteni imefika. Makapteni ameshafika Mheshimiwa Mwang'ombe. Mdau maendeleo Mwang'ombe. Timu mbili za wadada zimefika. Wale mabinti walipiga boli sana. Leo alipatikana mshindi Mwale kwa goli 2. Mengele ikawa bahati ni mbaya upande wao. Lakini ongeleni sana machampion, ongeleni pia mshindi wa pili. Mmepambana sana, boli la maana mno. Kutokea ndani ya
Timu ya kwanza tuanze nani? Mengele.
Mengele, yes.
Mengele mtapata hela taslim shilingi 50,000 na mpira mmoja ili muendelee kufanya mazoezi.
Mengele. Timu ya wanawake Mengele wamepewa mpira na 50,000.
Muendelee kufanya mazoezi, tunawahitaji msimu mwingine.
Captain
Timu inayofuata ni ya Mwale.
Mwale. Mwale FC na wao pia wanakabidhiwa 50,000 cash pamoja na mpira kuendelea kukuza vipaji vya football.
Muendelee kufanya mazoezi, muendelee kuwa imara. Timu za vijana msogee hapa makapteni. Timu za vijana makapteni msogee.
Makapteni kutoka Lujewa, kutoka Ilongo. Makapteni under 18 kutoka Ilongo, kutoka Lujewa. Makapteni hao hapa. Huyu wa Lujewa ameshafika. Huyu hapa wa Lujewa.
Sawa. Ni mipira miwili na shilingi 50,000. Timu za vijana mipira miwili na shilingi 50,000. Muendelee kufanya mazoezi, ni vipaji vya kesho. Tunahitaji kuendeleza mpira Mbarali. Asante, wasogea hapa timu za draft zote mbili.
Timu za draft zile mbili kutoka Ilongo, tarafa Ilongo tuwaone.
Timu za draft zote mbili. Ilongo na ile ya Lujewa zote zisogee.
Tarafa Lujewa, Blazana Sidown. Yetototo ama tumeshinda, mtaniambia baadaye. Ehe. Tarafa Ilongo.
Sawa sawa. Kabla ya draft, zile timu za vijana wanawake tunaomba mpate filimbi zenu.
Wapo hapa. Yes.
Tunaomba pia mpate filimbi zenu.
Filimbi zenu. Haya makapteni njoni mpewe na filimbi.
Filimbi, lakini pia timu za vijana tumezipa na jezi.
Haya njoni makapteni mpewe na filimbi. Lakini kizuri na jezi pia walishapewa. Filimbi wamekabidhiwa kuendelea kukuza mpira.
Bado mmoja wa timu ya vijana,
Timu ya vijana.
mmoja wa timu ya Ilongo yuko wapi?
Timu ya vijana Ilongo yuko wapi?
Sawa, tuendelee watu wa draft.
Sogea.
Tuanze na wale watu wa Lujewa. Tunaomba watu wa Lujewa.
Filimbi yake hiyo hapo. Asante, ni filimbi.
Tunaomba watu wa Lujewa mmoja mwakilishi faster.
Wa draft Anas mwenyewe kwenye draft. Safi kabisa. Naona love kutokea Lujewa, anaitwa Anas mwenyewe.
Panda juu kidogo.
Hawa ni washiriki wa mchezo wa draft ambao umepigwa pale vizuri kabisa kati ya kata tarafa Ilongo pamoja.
Wakati huo hapo timu zenye nidhamu zisogee. Kwa upande wa
Timu yenye nidhamu ni ipi? Tuione.
timu yenye nidhamu tumezitoa kwa vituo vyote viwili vya Chimala na Lujewa. Kwa upande wa Lujewa ni timu ya Black Star, tunaomba isogee hapa mwakilishi wake, lakini kwa upande wa Chimala ni timu ya Wasangu FC,
Yes. Black Star.
Pandeni juu Black Star, ndugu zangu. Hii Black Star ilipiga boli sana jana pale Lujewa. Mambo yakawa mazuri pia. Hao hapa viongozi. Hii inaitwa Mwang'ombe Cup eh. Nilichopenda watu wamevaa medali wamependeza mno na za thamani eh. Inaitwa Mwang'ombe Cup. Chimala shughuli ndio hii hapa leo, zawadi ziko live. Usisahau nimekwambia tarehe 11 mwezi wa 10 ndio siku ya kujiandikisha katika daftari la kupigia kura katika kijiji chako, na zoezi hilo litadumu siku kuanzia 11 hiyo tarehe mpaka tarehe 20. Zawadi zinatolewa.
Lujewa watapata shilingi 50,000 kama kitajasho. Tunatambua mchango wao watu wa Lujewa.
Bana, mshindi wa pili kutoka kwenye mchezo wa draft amepatikana Lujewa ambaye amekabidhiwa 50,000. Blaza Anas kabisa mwakilishi amepanda hapa juu.
Twende timu ya wacheza drafti wa Chimala au tarafa Ilongo.
Ilongo.
Tunashukuru shilingi 100,000.
Tarafa Ilongo anajinyakulia 100,000 cash kutoka kwa Mwang'ombe Cup.
100,000.
Shughuli ilikuwa imeanza
Mwakilishi wa timu yenye nidhamu tuanze na wale wa twende wa Lujewa.
kutoka
Ngoja tupekue bahasha, samani bahasha ziko nyingi.
hawa hapa juu ni Black Star wameshapanda juu eh.
Sawa hiyo. Tunaomba Lujewa. Timu ya Black Star. Black Star tunawapa shilingi 100,000 timu yenye nidhamu.
Black Star hawa hapa. Black Star wanachukua 100,000 ya nizamu, timu yenye nizamu mno.
Wanapata Wasangu FC, mwakilishi wao Wasangu FC tunatoa shilingi 100,000 kwao.
Wasango FC. Haya Wasango.
Wametuonyesha nidhamu kwenye kituo chetu cha Chimala.
Safi kabisa.
Baada ya hapo tuanze tuzo za wachezaji.
Sasa tutulie.
Hussein, naomba ile orodha, naomba ile orodha.
Tupo kwenye tuzo za wachezaji saizi. Yes. Au sio bana? Inaitwa Mwang'ombe Cup.
Tutaanza na tuzo za wachezaji.
Tuzo za wachezaji.
Tutaanza na tuzo ya mchezaji bora.
Mchezaji bora. Tunaomba tutulie sauti kidogo.
Mchezaji bora. Tunaomba apande hapa juu mchezaji bora.
Ehe. Tunaanza na tuzo ya mchezaji bora.
Sedek.
Sedek. Sedek ndo mchezaji bora huyu hapa.
Kwa tuzo ya kushika lakini na fedha taslim.
Tuzo ya kushika na fedha iko katika bahasha safi kabisa.
Alafu anafuata mfungaji bora asogee.
Mchezaji bora huyu hapa. Mfungaji bora asogee, ni nani huyo?
Huyu ni Henry Kobelo asogee kutoka FC.
Eli Kobelo. Eli Kobelo. Eli Kobelo anatokea pale pale katika champion, timu iliyochukua ushindi. Henry Kobelo mchezaji
Atapata beki bora asogee. Beki bora asogee, huyu ni Nuru Lighton Mwale FC.
beki bora. Oye.
Beki bora asogee.
Kipa amecheza ya kwanza imechezwa kwa mara ya kwanza, kipa ameicheza.